Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia katika juma lingine katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie tuwe ni wenye kuukamilisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bikulli ta'atin wa bikulli afiyatin wa bikulli salahin. Juma lililopita tulizungumzia Al-Qur'an, tukaona mambo ambayo kwamba yafungamana na Qur'an na kwa yale ambayo kwamba Mola ametuafikia kuyazungumza katika juma lililopita. Leo tukiendelea na mfumo huo huo wa Qur'an na kuizungumzia Qur'an, na pengine majuma yote ya hii Ramadhani ambapo kama tutafikiwa kuzungumza, tutaizungumzia Qur'an, kwa sababu ni shahru Ramadhan, ni shahru al-Qur'an, ndio mwezi ambao kwamba Qur'an imeteremshwa. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kwa hiyo ni wajib kuielezea Qur'an, ni wajib kuisoma Qur'an, ni wajib kuifasiri Qur'an, lina'rifa maani wa muhtawiyat al-Qur'an, tupate kujua maani na mambo ambayo kwamba yamebeba Qur'an. Leo biidhnillahi alkarim tunataka tuzungumzie kwamba Qur'ani vipi itambadilisha mwanadamu. Qur'ani, au kwa nini Qur'ani haitubadilishi? Na je, Qur'ani kwani ni yabadilisha? Tayib, biidhnillahi alkarim, kwa dakika hizi chache tunataka tuzungumzie kidogo kadhia hii na masala haya. Qur'an, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuisifu amesema kwamba ni hudan lilmuttaqin, hudan linnas. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan. Kwa Qur'ani tutaiona kwamba ni hudan, ni mwongofu, ni yenye kuongoza. Mola Subhana katika kuielezea Qur'ani kwa aya ambayo kwamba tumeisoma, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, ni uongofu kwa watu. Na nafikiri tulizungumzia vipi Qur'ani itakuwa ni yenye kukuongoza, tukaizungumzia hudan linnas. Kwa tabia ya Qur'an ambayo kwamba imebeba Qur'ani, inayo tabia ya kumbadilisha mtu na ya kumuongoza mtu. Mola atuambia inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani tabia yake yaongoza katika njia ambayo kwamba ni ya sawa. Kwa tabia ya Qur'an ni tabia yake humbadilisha mwanadamu maisha yake kwa kila jani. Qur'ani itakubadilisha maisha yako bainaka wa baina Allah. Qur'an itakubadilisha maisha yako wa bainaka wa baina ikhwanika almuslimin. Qur'ani yafundisha muamala, Qur'ani yafundisha huququl jiwara, haki za majirani. Qur'ani yafundisha masala ya albay', jinsi gani tutafanya buyu. Qur'ani yafundisha, yafundisha, yafundisha. Kwa Qur'an ni hudan linnas, na Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Lakini kwa nini sisi Qur'ani haitubadilishi? Kwa nini Qur'ani haitubadilishi?
Pengine leo tukiulizana Ramadhani iliyopita umefanya khitma ngapi, kwa yule tajiri kwetu sisi pengine atasema nimefanya khitma mara tatu. Bimaana ameusoma kwa lugha tulivyozoea, nimesoma miswahafu mitatu, japokuwa lugha kidogo ina mushkili, lakini Kiswahili na sawa, nimefanya takhtima tatu. Tayib, umefaidika nini? Imekubadilisha kiasi gani Qur'an? Au nimefanya khitma moja au, lakini ni kiasi gani ambacho kwamba imepatikana hidaya kwako wewe kuipitia kuisoma Qur'ani sana? Mashakila ambayo kwamba tuko nayo ni haya, tuisoma Qur'ani, tufundishana Qur'ani, lakini haitubadilishi. Tatizo liko wapi? Tatizo kubwa ambalo kwamba lipo ni adamu taathuri bil Qur'an, ni ukosefu wa kuathirika kwa Qur'an pindi inaposoma Qur'an au pindi tunapoisoma Qur'an. Je, kwani Qur'ani ya athiri? Hal alqur'anu muathirun? Je, Qur'ani ya athiri? Tayib, majawabu tutapata katika Al-Qur'anul Karim. Mola tuambia, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati la ila akhir alayat. Kuonesha at-ta'athur na Qur'ani jinsi inavyoathiri. Mola asema lau hili Qur'an tutaiteremsha ala jabalin, yula jabali, la ra'aitahu khashi'an, lile jabali utaliona ni lenye kunyenyekea. Sababu nini? Ndiyo limeteremshiwa Qur'an, limeteremshiwa kalamullah, mutasaddian, litavundika vundika. Sababu nini limeteremshiwa Qur'an? Angalia at-ta'athur. Mola adhihirisha na kusema na kupiga mfano kwamba hii ni Qur'an lau imeteremshiwa majabali kwa uzito ambao kwamba umebeba Qur'ani, basi jabali ungeliona limekuwa unga. Sababu nini? Sababu Qur'ani imeteremshiwa na Qur'ani ni kitu kizito. Mola atuambia, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Qur'ani katika kuathiri asema Allahu nazzala ahsana alhadith, Mwenyezi Mungu ameteremsha mazungumzo mazuri ambayo kwamba ni Al-Qur'an, kitaban mutashabiha mathani, mutashabihi na maelezo mengi, mathani na maelezo mengi, lakini takshairu minhu juludu alladhina amanu, ngozi za wale waliokuwa waumini zabadilika, zatetemeka, ifasiri utakavyotaka takshairu, lakini ni kuonesha kwamba Qur'an yamtingisha mwanadamu. Lakini alladhina amanu, wale ambao kwamba yakhshawna, alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum, pindi Qur'ani inaposomwa zalainika ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillah, kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taathir ambayo kwamba yaleta Qur'an. Miongoni mwa ayat ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aonesha taathiri ya Qur'ani, asema idha tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujadan wa bukia, kwa sifu waja wema wale ambao kwamba zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu kharru sujadan wa bukia, hupomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu, hali ya kuwa ni wenye kulia. Taathir ambayo kwamba yapatikanwa pindi inaposoma Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika taathir inayoleta Qur'ani, asema wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq, pindi wakisikia yale ambayo kwamba ameteremshiwa mtumi, tara a'yunahum, utaona macho yao, tafidhu min ad-dam'i, yatiririka machozi, Yamwaga machozi mimma arafu min alhaq, kwa ile haki ambayo kwamba wameitambua. Hii ni mifano ya ayati na nyingine ni nyingi ambazo kwamba zaonesha taathir ya mwanadamu ambao kwamba yapatikana kwa kuisoma Qur'an. Na tumeona mifano mpaka majabali. Mola Subhanahu wa Ta'ala aonesha lau Qur'an imeteremshwa kwa majabali, basi majabali yangekuwa ni khashi'an, yangenyenyekea sababu ni Qur'an. Lakini kwa nini sisi Qur'ani haituathiri wakati tumeona Qur'an jinsi inavyoathiri mioyo? Hii Mola Subhanahu wa Ta'ala aloiumba, na tushazungumzia sana kuhusu moyo, moyo ambao kwamba Mtume ametuambia idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Moyo ukitengea basi mwili mzima umetengea, moyo ukiharibika basi mwili mzima umeharibika. Moyo kama hii au mioyo kama hii ambayo kwamba Mola Subhanahu ametuumba nayo ina tabia. Kuna maratibi za moyo, kuna martaba moyo hufikia ambapo kama moyo ndio wenye kuathirika na Qur'an, taathiri hupatikana katika moyo. Kuna baadhi tuna mioyo ambayo kwamba ni Mola Subhana alioisifu qalbun qasi, moyo ulosusua, moyo ulofanya kutu, moyo ambao kwamba hausikila muadhini wala mteka maji msikitini, moyo usifu utakavyousifu moyo. Wako miongoni mwa watu ambao kwamba wana mioyo kama hini, na ni mioyo ya Kiyahudi kama ilivyosifiwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, mioyo ambayo kwamba kama alivyosifu Mola Subhana, thumma qasat qulubukum, awazungumzia Mayahudi, min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Asema kuna mioyo ambayo kwamba kwa ugumu wake, kwa ukavu wake ni kama mfano wa jiwe, bali Mola asema bali moyo wake unakuwa na ususuavu zaidi kushinda hayo mawe. Mola akatoa istishhad kwamba saa zingine bora afadhali jiwe kuliko moyo wa mtu kama huyu. Asemaje Mola Subhanahu wa Ta'ala? Asema wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna mawe ambao kwamba hutoka maji, yani jiwe limelainika, jabali limelainika mpaka likatoa maji. Kisha atuambia wa inna minha lama yashaqqaqu wa inna minha lama yatafajjaru minhu al-anhar, hutoka mito. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma, kuna mengine hupasuka yakatoa maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na kuna mioyo mengine hupomoka, la mawe mengine hupomoka sababu ni kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara ngapi twaona mawe yameanguka bila sababu? Tuona mawe huanguka tu katika jabali, majiwe huporomoka tu kwa istishhadi ya Mola, yale yameporomoka min khashyati llah, kwa sababu ya kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili ni jiwe ambalo kwamba Mola Subhana amelizungumzia kisampuli hili, lakini Mola asema kuna watu ambao kwamba wana mioyo kama ya mawe, bali mawe yana afadhali kuliko mioyo yao. Na hawa ndio wale ambao kwamba pindi inaposomwa Qur'an au wanapoisoma Qur'an la yataathar walau shay'an, hata haathiriki hata kidogo. Lau utasimama khatibu atasimama kuzungumza masala ya umauti, masala ya akhira, mtu hata habari hana. Pengine kuzungumzwa habari za kiyama, mtu pengine yuachati. Kuzungumzwa habari za kifo, mtu habari hana. Twaenda kumzika mtu, mtu hapigi hisabu kwamba kuna siku mimi ndo nitakwenda kuzikwa. Hii ni qalbun qasi, ni moyo ambao kwamba umesusua, moyo mbovu. Ni sampuli ya martaba ambayo kwamba moyo unayo. Miongoni mwa mioyo ambayo kwamba wanadamu wanayo ni moyo ambao kwamba uko baina baina, yani ni laini lakini pia hulainika kwa mambo ya kidunia. Taban tapata mtu pengine kukizungumzwa maudhi ya mauti yataathar, Yuathirika, au akisoma Qur'ani huathirika kiasi fulani. Lakini mtu huyo kama huyo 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 ukija kukiimba nyimbo za Maulidi Juma na bado pia ataathirika. Tamam, yataathar. Yani mimi moyo wangu laini, ulaini wako uko wapi? Ulaini wako uko wapi? Kuna ambaye kwamba yule kalbun qasi moja kwa moja pengine aathirike na mambo, lakini huyo amekwamba fihi dhuhuf, moyo wake una udhaifu fulani. Yeye Qur'ani pengine saa zingine zikisoma zile ayati akizielewa kidogo kishipa humpija, lakini mtu huyo huyo pindi kukisomwa au kukiimbwa nyimbo za taarabu, tamam, au nyimbo za kina Balo Juma Balo na nyimbo za kina Maulidi Juma, pengine mtu mpaka kulia, Sheikh, nini nyimbo imenigusa, utasema ameniimbia mimi huyu. Na tuko jamanini, watu sampuli hii wako yataatharun bisamai al-aghani wala yataatharuna bilquran. Mtu huathirika kwa kusikiliza nyimbo na mpaka akalia, sababu nini? Nyimbo imemgusa. Tamam. Na pengine ni mambo pengine ya haramu, nyimbo yazungumzwa mahaba, mahaba yale wewe si kwa mkeo, mabale kuna kimwanamke wakitaka maskini, kila njia unazozitumia haujaweza kumfikia, kila sura ufanyayo wapi, na wafa wewe kwa yule mwanamke. Sasa ukaja ukasikia nyimbo ambayo kwamba yaendana tamaman na maudhui yale yako. Au pengine mtu amekwenda kuachwa ni mwanamke, mtu amekwenda kuachwa ni mwanamke, yeye ikawa akisikia mazoea yana tabu, maskini hulia. Sababu nini? Yule aliyomzoea amefanyaje? Amemwacha. Kaif? Ni mioyo ambayo kwamba mtu anayo, ni sampuli ya mioyo, lakini kuna na moyo ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameufanya la yataatharu illa bidhikrillah, la yataatharu illa bilquran, la yataatharu illa bisamai akhbari alqiyama, la yataatharu, la yataatharu. Hauathiriki isipokuwa kwa kusikiliza Qur'an, hauathiriki isipokuwa kwa kitajwa Mola, hauathiriki isipokuwa kwa kusikia habari mzito za kiyama. Na ndio moyo ambao kwamba waliokuwa nao masahaba, na ndio moyo ambao kwamba aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni mioyo gani hii? Au mfano wa mioyo hii ni ipi? Mfano wa moyo kama huu ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ya Rasulullah, nitakusomea vipi Qur'ani wakati wewe ndio umeteremshiwa wewe Qur'ani? Mtume akamwambia, inni la ajid, nafurahi, au la afra, au kama jaa fi ahadith fi sama'i min ghairi au min sama'i min ghairi, mimi nafurahi Qur'ani kama hini pindi inaposomwa na mtu mwingine. Ibn Mas'ud akaisoma surati An-Nisa, ikawa teremka na surati An-Nisa mpaka alipofika katika aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ikawa aya sasa amemgusa Mtume. Aya yasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje siku hiyo, siku ambayo kwamba tutakwenda kila umma watakwenda na shahidi wao. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe utakuja ni shahidi wa umma wako. Mtume akamwambia Ibn Mas'ud, hasbuka al'an, tosha, usiendelee tena. Ibn Mas'ud aelezea asema, nikimwangalia fa idha ainahu tadrifan, nikimwangalia Mtume ikawa macho yake yalia. Sababu nini? Taathara bilquran, jaa alkhitabu ilayhi, khitab na mazungumzo yamekwenda moja kwa moja kwake yeye. Taathar bilquran. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab siku moja wako katika mizunguko na Abdurrahman ibn Auf, wakapita usiku walikuwa wakapita katika nyumba, wakipita dirishani ikawa kusoma wattur wattur. Umar akasimama, wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur Was-saqfil marfu' wal bahril masjur inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Taban zote ni viapo vile, watur wa kitabi mastur fi raqin manshur, zote ni viapo. Lakini ilipofika viapo, Mola ameapa na vitu vikubwa mpaka kisha qasam au jawabu alqasam ni ipi? Inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutukia. Ma lahu min dafi', adhabu kama hiyo hakuna mwenye kuizuilia. Abdurrahman ibn Auf asema Umar alishika ukuta ikawa hawezi tena kutembea. Aliutegemea ukuta mpaka akaketi chini, akamwambia vipi ya Umar? Alikuwa tuenda mahali fulani, inuka, tunaambia la, siwezi tena. Sayyiduna Umar alikuwa mgonjwa mwezi mzima. Sababu nini? Amesikia inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Angalia taathur ambavyo kwamba jinsi ilivyokuwa ikipatikana kwa masahaba. Yapokelewa mmoja katika waliokuwa makadhi akiitwa Zurara ibni Aufa asema yapokelewa kwamba katika swala ya alfajiri, yuwasali au yuwasalishwa, akaisikia ile aya fa idha nuqira fi naqur, aya ambayo kwamba zungumza habari za kiyama, habari mzito. Pale pale alianguka akafa. Pale pale alianguka akafa. Yani taathara bilquran, jinsi ilivyomvuruga Qur'ani, pale pale akaanguka akafa. Hakadha kanu. Wengine yapokelewa mtu amesikia Qur'ani, zilipofika aya fulani pale pale mtu akaanguka, pengine akapotelewa nifahamu. Ni hikaya ziko nyingi kuonesha kaifa taatharu bilquran, jinsi gani wameathirika pindi ilipokuwa inaposoma Qur'an. Lakini aina hum wa aina nahnu, wako wapi wao na sisi tuko wapi? Taban, ni zipi asbab za kutufanya sisi tusiathirike na Qur'an, na ni sababu gani zitatufanya tuathirike kwa Qur'an? Insha Allahu Taala, Mola akituafikia, katika juma litakalokuja tutazungumzia asbabu adami taathur bilQur'an wa asbabu taathir au at-taathur bilQur'an, sababu ambazo kwamba zatufanya sisi tusiathirike na Qur'ani na sababu ambazo kwamba zitatufanya sisi tuathirike na Qur'ani. Insha Allahu Taala, Mola akituafikia, juma litakalokuja tutazungumzia asbabu kama hizi, na Mola atuafikie, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.